Watu wangu, sasa tumefika wapi? Kuna jamaa tulikuwa watu 12 hivi. So kuna jamaa tulikuwa tunaita chairman, akachanua watu akasema hapana, hii pesa ni kidogo sana, tunafaa tujipange, tushikane pamoja, tukuwe tukipika. Mi na jamaa mwingine tukachanuka, tukaona hapa kitaumana sana ati tukue tukipika pamoja. Tukakataa. Wakatutusi tusi hapo, sijui mnafanya nini, hamtaki kushikana. Tukasema hapana, hatutaki kupika pamoja. Si mnajua food ya watu wengi si tamu. Alafu hiyo food kuna watu wanakula sana, so utafinyiliwa sana. Na nilikuwa mkonde sana hiyo time, so ningefinywa sana. So watu wameshaenda wakanunua masufuria kubwa kubwa kama za harusi nini. Wakapika kama wiki moja hivi pamoja. Sijui kuna watu wengine wanaamka usiku wanakula chakula, wanakuwa tu na vita vita huko. Baadaye ndio wanajua enyewe sisi tuko wajanja sana kukata hiyo kupika pamoja. Na washatoa pesa wakachanga pamoja, wanunua tu kuku, kuku, kuku wanaendea kama kilo 10. Unajua jeshi mingi pamoja. Wakaanza vurugu nini, mara sijui chakula nilikuwa nimeweka hapa imekuliwa, sijui nini. Huyu amepika, wewe unapika siku yako, huyu amepika chakula si tamu, sijui anapikaje. Unaona? Sisi tunajisanitize tu na kachakula kako kadogo katamu. Hiyo kiroma ya watu wengi hailetangi nini. Alafu baadaye wakakosana. Hii kupika pamoja ni noma sana. Wakakosana. So ikakuwa hivyo watu wangu. Tuingie kwa mjeshi mwingine hapo alikuwa anasumbua sana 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 juu ya tei. Akikunywa tei lazima atusi watu.